Kwa majina anaitwa Hashiri Hamisi Masangula, mkurugenzi wa kituo cha michezo Hama Sports Center. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote kwa kuweza kutufikisha siku ya leo salama, lakini pia nashukuru uongozi wa New Mercury Park kwa kutupatia eneo hili la kufanya mazungumzo yetu haya na watu wa media. Pia napenda kutambua uwepo wenu TBC Taifa, Mpenja TV, Kishamba TV, Kitenge TV, Almas TV kwa kuja kushirikiana kuweza kukamilisha swala letu hili la leo. Natambua uwepo wenu na mchango wenu, karibuni sana. Awali ya baada ya kujitambulisha hapo, napenda leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kukizungumzia kituo cha michezo Hama Sports Center. Lengo ni kufikisha habari katika jamii au kwa jamii inayotuzunguka ndani na nje ya nchi. Kituo chetu kwa jina kinatambulika kwa Hama Sports Center na kinafanya kazi kwa kufuata sheria ya Baraza la Michezo la Taifa namba 12 ya mwaka 1967, yani kimesajiliwa kisheria na BMT. Lakini anwani yetu ya kituo ni sanduku la posta 120 Kilwa Masoko, mkoa wa Lindi. Namba za simu 0787 82 95 65 au 0678 60 86 00. Email hamasportsc@gmail.com. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na TikTok tunapatikana kwa hamasports_center. Pia tunapatikana. Makao makuu ya kituo ni mtaa wa Taifa, kata ya Kilwa Masoko, wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi. Lugha inayotumika na kituo, tunatumia lugha kuu mbili ambayo ni Kiswahili lugha ya taifa pamoja na Kiingereza. Kujishughulisha, kituo kinajishughulisha na majukumu yake kwa mujibu wa sheria inayoundwa Baraza la Michezo la Taifa pamoja na kanuni za msajili wa vyama vya michezo, na kwa kushirikiana, tunajishughulisha kwa kushirikiana na vyama vya michezo vya wilaya, mkoa, taifa, kamati za michezo wilaya, mkoa na Baraza la Michezo Taifa, taasisi za ukuzaji na uendelezaji wa michezo na mawakala wa michezo. Kwa hiyo kituo kinajihusisha na hivi ambavyo nilivyovitaja hapo juu. Malengo. A. Lengo kuu la kituo: kuibua, kuendeleza, kulea vipaji vya watoto na vijana kwenye michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, mpira wa ufukweni, mpira wa kikapu, riadha, karate, judo, mieleka, netball, mpira wa wavu, mpira wa sakafu, mpira wa meza, cricket, pool table, ngumi, drafti na michezo yote ambayo yenye fursa inayopatikana ndani na nje ya Tanzania. Ba. Malengo mahususi. Tuna malengo mahususi ya kituo. Hayo ni malengo ambayo tuna malengo mahususi ya kituo: kuibua na kuendeleza, kuibua, kulea na kuendeleza vipaji vya wanamichezo mbalimbali vya watoto na vijana. Lakini pia kutoa mafunzo ya michezo mbalimbali. Tunatoa michezo mbalimbali katika kituo. Kualika wataalamu wa ndani na nje ya nchi kutoa mafunzo ya michezo mbalimbali. Kuwezesha vijana kupitia michezo mbalimbali kujipatia ajira, kujiepusha na makundi yasiyofaa yanayoweza kuwa hatarishi kuu ya kihalifu. Kushiriki mashindano na matamasha ya michezo mbalimbali nje na ndani ya nchi. Kufanya shughuli za utalii kwa lengo la kuimarisha shughuli za kimichezo na vijana. Wigo wa kazi. Hama Sports Center ina wigo gani wa kazi? Itaendesha na kufanya mambo yafuatayo: mashindano, semina, clinic, warsha, matamasha katika ngazi ya mtaa, Kijiji, kata, wilaya, mkoa, taifa na kimataifa. Kwa hiyo kituo kitaendesha na kufanya mafunzo na mashindano, semina, kliniki, warsha na matamasha mbalimbali kupitia hizo hatua, yani kuanzia kwenye mitaa mpaka kimataifa. Muundo wa kituo. Kituo chetu muundo wake ni rahisi na uko wazi sana. Cha kwanza, kuna mkurugenzi mtendaji ambao ni mmiliki wa kituo, ni mimi mwenyewe Hashiri Masangula, lakini pia na secretariat. C, tuna mlezi wa kituo. Kwa muundo wetu sisi uko mfupi na uko wazi. Ni taasisi ambayo ipo yenye kujiendesha kisheria na iko wazi zaidi. Hapo ndipo maelezo ambayo yanayoelezea swala zima la kituo chetu cha Hama Sports Center kama tulivyojieleza. Kwa sasa hivi tumezungumza vitu vingi sana ndugu waandishi, lakini sasa hivi tuna michezo ambayo tumeipa kipaumbele, ndio tunaenda nayo, tumeishikilia, japo mingine iko mingi. Tuna mchezo wa soka la ufukweni, beach soccer, tuna futsal. Kituo kama kituo kimepokea mchezo huo kwa kushirikiana na wataalamu kutoka kwenye mamlaka husika na maisha ni TFF. Lakini pia tuna football 11 tulioizoea ipo, tuna OCR mbio na vikwazo, tuna kabadi, tuna dodgeball, tuna pool table tumeipokea, na michezo mingine ambayo sasa hivi inakuwa kwa kasi zaidi. Golf pia tunayo. Kwa hiyo kupitia haya maelezo niseme sasa rasmi kana kwamba sisi tuko tayari kupokea wadau wa michezo mbalimbali ikiwemo wachezaji, viongozi, wawekezaji, wataalamu, walimu katika kituo chetu kwa ajili ya kufanya nao kazi, kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kimichezo. Yoyote mwenye ujuzi, yani kipaji, au anapenda kufahamu mchezo wote kati miongoni mwa mchezo huo, tunamkaribisha awasiliane na uongozi wa kituo aweze kufika, na sisi tutamhudumia au tutampa kile ambacho anastahili katika michezo tuliyoitaja na michezo mingine. Lakini pia kituo tunatoa huduma mbalimbali, fitness program kwa wana mazoezi na wana michezo. Kwa mtu yote mwenye kuhitaji huduma ya utimamu wa mwili, kituo kinatoa kuanzia mtu mmoja as a group, watu wawili na kuendelea, pia tunatoa huduma hiyo. Lakini tuna safari tour. Tuna safari tour mbalimbali tunaziandaa kwenda katika hifadhi za mbuga za wanyama, kwenda katika bahari na mito na vitu vyovyote vya kitalii, sisi huwa tunafanya shughuli hizo. Lakini pia tunaandaa matukio muhimu ya kimichezo. Aidha mtu anaweza akatuletea maombi yake tukamsimamia, au sisi wenyewe tukaandaa matukio mbalimbali ya kimichezo, sports events. Lakini pia katika fitness program tuna huduma ya kipekee ambayo inatoka Hama Sports Center, sports psychology. Tunatoa saikolojia ya michezo kwa wanamichezo, wadau wa michezo. Ndani yake kuna wamiliki wa vituo vya michezo, walimu, viongozi na wote wanajihusisha na mambo ya michezo. Huduma ya sports psychology tunaitoa kwa engo tofauti tofauti. Tunaweza mtu akatuhitaji tukamfata au akatufata, kuanzia mtu mmoja as a team. Sisi hizi huduma tunazitoa. Kwa hiyo miongoni mwa hizi huduma na zinginezo nyingi za uhusiano na michezo, ukija Hama Sports Center zinapatikana. Kwa hiyo niseme kwa haraka haraka, hizo ndo taarifa muhimu ambazo leo maana kwa ita hapa kwa ajili ya kuweza kulitambulisha hilo, ili tufikishe kwa kushirikiana nyinyi watu wa habari. Sisi Hama Sports Center natambua sana mchango wenu na umuhimu wenu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hizi taarifa tukizungumzia tu Dar es Salaam, tukizungumzia tu Kigamboni haitoshi. Taarifa hizi atakiwa watu wazipate nje ya Dar es Salaam, nje ya nchi yetu. Kwa kushirikiana na nyinyi na umuhimu wenu, naamini kuwa taarifa hizi zitafika mbali na wadau zitawafikia, na tunatarajia kupokea watu tofauti tofauti katika michezo tofauti tofauti. Cha kumalizia, Hama Sports Center pia sasa hivi iko tayari, tunaanza kusajili veterans ambao kwa wanawake na wanaume.
Tuna michezo mbalimbali, lakini pia tuna mchezo wa amputee ambao football kwa watu wenye ulemavu tunawapa kipaumbele. Tayari tupo tumeshaanza kufungua tangu tarehe 1 mwezi wa 7, kwa muda wa miezi 6 tunapokea hao wenye kucheza michezo hiyo. Lakini pia wanawake tunatoa kipaumbele kwenye mchezo wa soka la ufukweni, futsal pamoja na hii football 11 tulionayo. Sisi wanawake tunawapa kipaumbele kikubwa sana, watoto wadogo, vijana tunawapa kipaumbele, lakini hatujawasahau na hawa sasa, kama hawa watoto au wanawake, kwa wazee, wazazi ndio veteran, tunasajili katika michezo mbalimbali, tunawapokea. Hizo ndo taarifa ambazo muhimu kwa siku ya leo. Kama kuna maswali yote kutoka kwenu, nawakaribisha. Karibuni sana. Nawapongeza sana watu wa media. Hama Sports Center inatambua sana mchango wenu mkubwa katika maisha yetu ya kimichezo. Ninaamini conference yetu ya leo itapeleka ujumbe sahihi kwa wadau, wamiliki, kwa wawekezaji, wafadhili na wadhamini kwamba zitawafikia na tuko tayari kufanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa sana ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ninaamini uwepo wenu nyinyi, taarifa zetu zitafika kwa usahihi na watazipata watu wengi sana. Tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu swala la michezo sio la mtu mmoja, sio la Masangula peke yake, sio la Hama Sports Center peke yake. Kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan, kwamba majukumu anayofanya makubwa kupitia michezo, basi kwa nafasi yetu na sisi tuweze kuonyesha kwamba tunafanya au tunatoa kitu gani kupitia michezo. Mimi pamoja na nyinyi niseme asanteni sana. Sisi kama Hama Sports Center, watu wenye ulemavu tumewapa kipaumbele kikubwa sana, bila kujali yeye anapenda mchezo upi au ana mchezo gani, kulingana na ulemavu aliokuwa nao katika mwili wake. Sawa, tuna kamba, tuna vikwazo, tuna mpira wanacheza wa magongo, lakini pia kuna basket, netball kwa kutumia ile wheelchair wanacheza walemavu. Kwa atakaye kuja sasa, tutaangalia ulemavu aliokuwa nao na mchezo aliokuwa nao. Lengo kubwa sisi ni kuwa msaada katika jamii, kwamba hatuachi ili kundi tumeliona kwamba lina nguvu na lina thamani kubwa sana. Sisi wote tuliokuwepo hapa ni walemavu watarajiwa, kwa sababu leo hii kuna ulemavu wa kuzaliwa, kuna ulemavu ambao ndani yake unakuwa unakutana nao ukiwa katika maisha yako ya kawaida. Sasa hawa watu wote sisi tunawapa kipaumbele, kwa sababu kama leo hii labda umepungukiwa na kiungo labda mkono, lakini una uwezo kucheza mpira wa miguu au una uwezo kucheza mchezo mwingine wowote, una uwezo pia kukimbia mbio fupi. Kwa hawa sisi tunawapokea hivyo, na ndio maana tuna utaratibu wa kuwapokea kwenye kituo chetu. Wakisikia hizi habari, kwa Dar es Salaam mtu apatikana Kigamboni Mnadani, lakini mawasiliano yapo kama nilivyotaja hayo 0787 829565, hii namba yangu mwenyewe mkurugenzi. WhatsApp, hata message ya kawaida au simu ya kawaida akipiga nafanya naye mawasiliano.